Jambo la kwanza cha kwanza ni hizo shuhuda kwanza za watu, kwa sababu lengo langu nilipoanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji lilikuwa ni kwamba ikawe uponyaji, lakini pia hata mimi nikapate kupokea shuhuda za watu wengi wakiendelea kubarikiwa, na hilo pia nimeliona katika kipindi hiki cha miaka 3 nimeona. Lakini licha tu ya hivyo ni kuweza pia hata kuwafikia, yani injili iweze kuwafikia watu wengi, yani wafikia watu wengi waliopo hata mbali mikoani, iweze kuwafikia. Katika hichi kipindi cha miaka 3 nimeweza kufika maeneo mengi kwa kupokea mialiko, nimefika maeneo mengi na injili imeweza kuwafikia watu wengi sana hata wa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo katika hilo ni mojawapo ya tathmini ambayo nimeona katika kipindi hiki kwa sehemu nimeweza kufanya jambo. Ndio.
Kwa njia ya makanisa au mikutano?
Ya mikutano ya injili pamoja na kwenye ibada tu kwenye kanisa Jumapili.
Yeah. Yeah.
Ya.
Huo unaalikwa kabisa.
Ya, huwa ninaalikwa pia.
Hongera sana.
Asante sana.
Na wewe unajisikiaje umealikwa and then unaenda pale unafikisha huduma yako ambayo wewe unahitaji watu waweze kufahamu kuhusiana na wewe, vile ambavyo unaona watu wanapokea na vitu vingine kama hizo?
Huwa ninajisikia vizuri sana. Yaani katika vitu ambavyo huwa najisikia vizuri ni hilo, kwa sababu lengo langu mimi ni watu wafikiwe na ile injili. Kwa hiyo ninapopata mialiko ya namna hiyo na ninapowafikia huwa ninajisikia vizuri sana sana na huwa ninabarikiwa mno, na katika hilo ninamshukuru Mungu sana.
Yes.
Ndio.